Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi Furahisha, naishi Norvege. Natoa kwanza salamu, Mungu awatangulia wawezeshe. Ni mengi tu ambayo nitaweza nikashukuru, lakini nilipenda tu ni shukuru kwanza kwa mama huyu. Ni mama mwenye nasaidiaga kama mjane, na mama huyu anaitwa Maria, anaitwa Maria. Mama huyu anaishi Kongo, Ondesi njo kwenye anaishi. Kwa ajili ya uvutaji alikuwa anavuta sigara, madawa ya kulevya, lakini namshukuru Mungu sana kabisa, hizi siku vimepungua kabisa, anaendelea vizuri. Alikuwa muhopitali tabani, alikuwa na uvimbe kumguu na wakasema na uvimbe kama msipa ndani ya tumbo. Alikuwa tabani kabisa, hakuwa anasema. Lakini ile siku ya Jumapili nilikutaniwa niko mu maombi na nikaendelea kufata maombi hapa. Baba yetu akatamka kusema kama kuna mama mwenyeko kwa hospitali analazwa, Mungu anamponya. Akasema anagusa wagonjwa wote ambao wako sehemu zozote waponywe na waachiliwe. Kwa kweli natoa shukurani sana sana sana. Baba aendelee kufanya kazi, Mwenyezi Mungu azidi kumwongezea mafuta, kumwongezea nguvu na kumwongezea uamsho na kuendelea kuombea ulimwengu mzima. Watu wanasumbuka sana. Mama huyo ni mjane, anakuaga ndani ye mwenyewe, hakuzaa, hana mtoto, hana chochote. Mimi njo nawasaidiaga, nikipata kidogo na wanunulia chakula. Kwa kweli alikuwa tabani, wakanambia basi nikaikaa nikasema Mungu amtangulie. Kwa kweli Mungu amemtangulia, na baba akatamka kama kuna watu wamelazwa mahospitali, kuna watu wanawasimamia, na mama huyo amesimama, ametoka kwa hospitali. Ijapokuwa kama walikuwa wanamwambia wamuopereti ni mshipa watokea miaka ndani ya tumbo njo ulikuwa unavimbisha miguu, na ilikuwa inaanza kurudilia kwenye moyo, anasikia moyo unataka kuchomoka, mtu kabisa alikuwa mautiuti. Lakini kwa rehema yake Mungu namrudishia utukufu, namrudishia sifa. Mama ameamka na anatembea ye mwenyewe, amevaa na viato, hakuwa tena anavaa viato. Kwa kweli Mungu apewe sifa. Ninayo furaha kubwa sana kwa kuona mzee wetu amesimama. Bwana Yesu azidi kuhimidiwa na azidi kutukuzwa. Bwana Yesu azidi kutukuka katika ulimwengu mzima na mataifa yote. Baba, nakurudishia shukurani. Mungu azidi kutumika na wewe miaka yote, kama jinsi alivyonambia umetumwa kama Musa, kama Ibrahimu, kwa kubomoa kila laana zote za watu na roho zote za kuzimu. Baba, uendelee na aendelee kukuongezea nguvu, jasiri mkubwa kabisa, aendelee kukuongezea kwa kutendea wazee wako, watoto wa baba, wa mama. Na nashukuru tena kwa ajili ya kijana wangu, ni miaka mingi kabisa, ni ye na karibuni na familia yake yote wanachanganikiwa. Lakini mwa hii wiki nilishtuka tu kwa juu nilikuwa namwakilisha katika maombi, namwambia tufate, ananikwepa, ananikimbia. Lakini siku moja nikashtuka, anaamka anasema eti ananipigia simu kwa juu hatuishi pamoja. Anasema, mama, Mungu mwenye uko unaomba na mimi kabisa ninamtaka, njo Mungu mwenye nitaomba. Nikafurahi sana, nikafurahi sana, nikashukuru sana. Basi kawa sawa nataka kuripuka, lakini Mungu akasaidia. Hata alikuwa anachanganikiwa, haikuwa kama jinsi vinamtokeaga kwa juu ikiwa venye vinamtokeaga nahangaikaga sana, nasumbuka sana. Mtoto anafungwa miguu, hauoni vitu vye vinamfunga.
Mtoto anatembea mabarabara, taweza kashinda ikuwa anatembea usiku na mchana, lakini huyu muda mtoto aliingia tu, alikuwa ananifata kanisani, tunaenda kanisani pamoja. Akisikia vinakuja hivyo na sikio zaidi njoko inakuwaga inamsumbua zaidi, anaingia ndani, anaanza kusoma Biblia, anaanza kuomba. Nikamshukuru Mungu sana, ijapokuwa vijaisha, lakini najua Mungu ameshatenda kazi na kila kitu. Shetani ameshindwa, ameshindwa kabisa. Mtoto wangu ataachiliwa. Na shukurani zingine ninashukuru sana kabisa. Nilikuwa najifunga kabisa mpaka nifike huko, njo nikuje kushuhudia makuu yote ambayo Mungu iko anaendelea na nitendea na kunifungua usiku na mchana, lakini naona ni mengi, nimeshindwa kujiziwia. Lazima nimtukuze kwanza Mungu hata kwa hii kidogo. Nashukuru kwa kuona watoto wangu wamekusanyika wote, walikuwa wanasambaratika, hawapendi kunisikia, hawapendi kuniona, lakini namshukuru Mungu kabisa, tunakuwa warafiki sana. Nazidi kumtukuza Mungu, na hata kwa mwili wangu, kwa maisha yangu naendelea kuwa niko naenda nafunguliwa vitu vya ajabu vya ajabu sana katika familia. Kama ni hiyo mizimu na nini inaendelea kuwa inaenda inaripuka, kujifungua kila mara, mambo ya maaksida nini, watu kuvunjika. Mtu mjomba wangu alikuwa anashindikiza mtu akavunjika mguu, ule mwenye alienda kumsimamisha naye akaliwa na nyoka. Lakini Mwenyezi Mungu ametushindia, ijapokuwa alikuwa anatibiwa, lakini Mungu ameshashinda hiyo shetani, wote wako wazima. Namshukuru Mungu sana, na Mungu azidi kupewa sifa. Ninayo furaha sana kwa kuona huyu mama yangu mjane amesimama tena katika kitanda, alikuwa mautiuti. Ninayo furaha sana na Mungu aendelee kumsimamisha. Asante Baba kwa kuzidi kutuombea. Mwenyezi Mungu azidi kukupa nguvu. Najua kuikaa katika ibada, kuikaa katika zamu ya kuombea watu sio rahisi, sio rahisi, lakini Mungu aendelee kukujaza hiyo neema ambayo aliyokupa ya kuendelea kutufungua kwa maisha yote ambayo tuliyofungwa. Tulifungwa sawa, mimi nilifungwa sana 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 tokea nikingali mdogo mpaka hivi nimeyapitia mengi mengi, sijui nitaweza nikaanzia wapi na niishie wapi, lakini ninazidi kumshukuru Mungu kabisa. Niko naenda nafunguliwa siku kwa siku, siku kwa siku, siku kwa siku nafunguliwa, na ninayo furaha kubwa sana. Hata mtu akinitendea vibaya, akinitukana, najikuta nacheka tu, naishia mcheko, najichekea tu yangu, nashindwa vitu vya kumwambia kwa ajili ya furaha ambayo Mwenyezi Mungu aishanijaza katika moyo. Nimeshaachilia wote ambao walikuwa wananisumbua, wote ambao walinikoseaga, wote ambao walionipitisha katika mapito, na wengine hadi hivi niko najionea tu kama ni filme ambayo Mwenyezi Mungu iko anatuonesha. Niko naona vya ajabu vya ajabu, vimoja naona katika ndoto, vingine naona live. Kwa kweli Mungu ni mkubwa sana. Bwana Yesu aendelee kujitukuza katika taifa lake, katika wanadamu, katika nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, mtu kwa mtu. Mwenyezi Mungu azidi kujifunua. Asante, asante, asante. Njo ushuhuda wangu huyo mdogo wenye natuma. Ni vingi tu siwezi nikamaliza, ila naishia hapo. Asante sana Baba,